Sympathy, sympathy, sympathy. Naomba huruma ya mahakama. Mimi siombi huruma ya mahakama, sijaomba ruhusa ya mahakama hata kidogo. Siombi na sitaomba ruhusa ya mahakama.
Endelea.
Nachotaka na ambacho nakisimamia ni kwamba utaratibu wa mahakama usichezewe, usiwe abused kama katiba inavyomtaka DPP ahakikishe hakuna abuse of the court process. Kwa hizi ninachosema, siombi ruhusa ya huruma ya mahakama na sijaomba na sitaomba.
Rudia tena. Rudia, ndio.
Ninachotaka ni kwamba utaratibu wa mahakama usichezewe. Hoja yangu ni kwamba mawakili wa serikali na DPP anachezea utaratibu wa mahakama, na nimesema hivi, these interminable adjournments are classic abuse of the court process, na wanawajibu kikatiba, nimesema, wa kuzuia abuse of the process, na sheria yao inasema wazuie the National Prosecution Service. Badala ya kuzuia abuse of the court process, they are abusing it themselves. And I'm saying mahakama isikubali tena. Sio kuomba huruma, sio kuomba. I'm not the kind of person who will seek sympathy ya mahakama. Kwa sababu nasimamia ninachoamini kuwa ni cha kweli. Wanaoomba huruma ya mahakama ni wenye hatia, ni wenye hatia. Kwa hiyo habari ya kwamba wanaomba huruma, siombi huruma mheshimiwa. Nimesema tu kwamba kuna exceptional circumstances kwenye kesi hii ambazo nimezielezea. Ni kesi ambayo hata aseme yeye sio mwanasiasa, ni kesi ambayo the classic political case. It's a political trial. Ndio maana inavuta dunia nzima, because it is a major political trial. You like it or you don't, that is besides the point. Kwa hiyo interest ya kimataifa ya hii kesi na kelele yote inayozunguka, you have to look at it. You have to, huwezi ukafumbia macho ukaruhusu tu waendelee kwa John. Mahakama yako tukufu imeambiwa kwamba kesi ya uhaini kwa mujibu wa kifungu cha 39(2) haibagui washtakiwa.
Endelea.
Ni kweli haibagui washtakiwa, lakini kwa sababu ni kesi ya uhaini, kwa sababu ni kesi ya uhaini, with all the consequences za kesi ya uhaini, mahakama haitakiwi kuruhusu waendesha mashtaka kuleta huu mchezo wa adjournments. This is the most serious case, the most serious case.
Ndio kesi ya kwanza kwenye sheria zetu za jinai, ya kwanza, section 39 treason, ndio kesi kubwa kuliko zote kwa mujibu wa katiba yetu, kubwa kuliko zote, uhaini. Nilisema penalty is to suffer death by hanging. Ni kubwa kuliko zote. Kwa hiyo sio kesi ya kuletewa mchezo na mawakili wa serikali. Tumeambiwa kwamba Maria Ria versus Matundura, kwamba tunatakiwa kupigania haki within the rules. And I agree entirely with that principle, Mheshimiwa. What are the rules? What are those rules kwenye shauri hili? Rule namba moja ambayo nimeisema na hawajaijibu ni kwamba ukishasema mwendesha mashtaka kwamba upelelezi umekamilika, faili imepelekwa kwa DPP, limesomwa, amepata legal opinion, kinachofuata, rule inayofuata, you send information to the High Court. You don't come to the court asking for another adjournment. You send information to the High Court. Ndio rules zinavyosema. Kwa badala ya kutuletea maneno, walitakiwa tuambie file limeshakwenda High Court. Ndio sheria inavyosema. Na amesema mimi sio layman, ni kweli. Sio layman. Najua kwamba sheria inasema once ukishasema mko tayari ni High Court. Sio kurudi hapa kuja kuleta stories. Narudia kusema Mheshimiwa, I'm sick and tired of these interminable adjournments. I'm in prison. Wao wana luxury ya kuomba ahirisho na ahirisho na ahirisho. Hawako gerezani. Mimi niko gerezani. Niko kwenye death row. Nakaa na wafungwa waliohukumiwa kunyongwa. We are not playing games. Kwa hiyo rule, peleka High Court. Halafu kama unataka kuficha mashahidi, nenda High Court. Faili liwe limekwenda. Hii mahakama isiendelee kukaa na faili ambalo ushahidi umeshakamilika, limepelekwa kwa DPP, amelisoma. It cannot continue like this. And this brings me to Yahaya Upanga. Kwa sababu wakili mkuu wa serikali anasema Yahaya Upanga is distinguishable. What is the principle in Yahaya Upanga? Kanuni kuu. What is the holding in Yahaya Upanga? Ni kwamba mahakama inaweza kukataa kwa adjourn hata kama hakuna kifungu, inaweza kuinvoke its inherent powers to, after refusing an adjournment, inatumia inherent powers to dismiss and acquit. That is the principle.
Facts may not be the same. Hakuna facts za kesi moja mbili zinazofanana kwa kila kitu. But the principle, what is the holding? Kama mahakama ikikataa kuahirisha, inafuta kesi. Na hiyo hajaijibu. Hajaijibu kabisa kwa sababu haijibiki.